Fanya huku afu yeye akaleta mitandaoni.
Lakini unajua inauma.
Ah, inauma gani?
Lakini nasikia pia yule kaka ni mume wa mtu pia.
Ah, sasa unaona sasa watu wamegombania mtu ambaye sio kwao.
Si Waislamu wale, anaoa wake watatu wote. Okay.
Sasa kwa nini yani shida kwamba wanawake inakuwaga vipi yani
Ilipotufikia kwenye Dizzim Court, mimi nachoona.
Tuwashauri nini hao?
Kwanza nimependa kwa upande wa Yammi. Yaani Yammi hakutaka kutumia nguvu.
Wala hakutaka kuongea interview yoyote.
Hakutaka kuongea kitu chochote.
Yeye ameipeleka straight kwenye vyombo vya sheria.
Na ndo ambavyo inatakiwa.
Na hilo ndo linavyotakiwa. Kwa sababu unajua unaweza ukatengeneza jina kwa muda mrefu, alafu kuna mtu akaja kukuharibia kwa sekunde moja.
Si umeelewa? Alafu likachafuka kwa sekunde chache sana. Hivyo ndio inavyotakiwa.
Kwa hiyo
Yaani wewe usibishane na mtu. Peleke ile sehemu ambayo ina nini? Inastahili, si ndio? Kule ndio itaenda kujulikana.
Yes.
Aya, sawa. Unajua mtu ambaye ana haki ya kuongea vile vitu vyote ilibidi awe mke wa yule baba.
Nani? Kabisa. Yaani yule ndo alikuwa anatakiwa na uchungu.
Na si unajua pia unaweza hata mimi naweza hata nikamfungulia kesi mtu ambaye amemchukulia mume wangu kama tu na ushahidi.
Kabisa, kama ana ushahidi. Yes.
Unaelewa?
Yes.
Kwa hiyo kitu ambacho amekifanya Gachi sio, mimi mara ya kwanza nilijua labda wanataka kutoa ngoma ya pamoja, mke mwenza, sijui vyovyote vile.
Hata mimi nilifikiria hivyo.
Lakini sasa issue imekuwa serious mpaka wamepelekana kwa polisi. Gachi, sawa, kesi iko, issues ziko polisi, ziko mahakamani. Sawa, umeumia. Unajua kwenye maumivu huwezi kunipangia mimi nikasirike vipi.
Kabisa.
Ukinikasirisha huwezi kunipangia. Gachi kilichomuuma kwamba wewe ni shosti yangu, alafu nimekutambulisha kwa shemeji yako, alafu umefanya hivi. Utajuaje kama huyo kaka alikuwa karibu na wewe kwa sababu alikuwa anamtaka Yammi?
Yes.
You understand?
Inawezekana.
Eh?
Na pia kama alikuwa anakupenda wewe sana, kwa nini alienda kule?
Kwa Yammi.
Kwa nini asingekwambia labda? Kwanza ni ngumu sana unajua mwanamke kumwambia mwanaume anakutaka. Obvious point mara nyingi sana inaanzaga mwanaume ndo anamwambia mwanamke. Kwa mpaka mwanaume ameenda kumwambia mwanamke mwenzio mwingine ambaye ni rafiki yako tena wa karibu, ina maana kuna pengine kuna madhaifu fulani ambayo ameyaona kwako kwake yule inaweza ikafukia mashimo.
Yes. Yammi ambaye ni rafiki yako. Na kuna wanaume pia kama mimi nimeshindwa kama wewe Medi umeshindwa kunifikia mimi, alafu kuna rafiki yangu ambao uko naye karibu, kwa namna yoyote ile unaweza tu ukapitia kwake ili unipate mimi. Na utapitia kwake vipi?
Kabisa.
Kama anakuchekea chekea basi utampa kile anachokihitaji ili unipate mimi vizuri, si ndio?
Ndio utapata fursa ile.
Kwa hiyo inawezekana yule kaka alikuwa anampenda Yammi muda mrefu, lakini labda kumfikia Yammi ilikuwa kwa akaamua kupitia kwa Gachi.
Ndio. Ilikuwa ni ngumu. Connection alikuwa hana.
Umeelewa? Na inawezekana Gachi akumbuke zaidi.
Ndio.
Inawezekana yule kaka wakati yuko na Gachi alikuwa anamwambia mimi namkubali sana Yammi au vyovyote, unaelewa?
Ndio. Alafu mwisho siku kapeleka mwenyewe chakula mezani.
Na kilichomuumiza Yammi ambacho mimi naamini kilichomuumiza Yammi mpaka kufikia kumpeleka polisi ni kile kitendo cha Gachi kuunganisha mpaka Yammi kutoka sijui kwa Nandy, sijui na nini, kwamba sasa hivi namuelewa Nandy sijui vitu vitu gani.
Kwanza kumsemea kwa watu wengine. Kwa kifupi Gachi kamchafua Yammi.
Yeah.
Yammi ana haki ya kuchukua sheria mkononi.
Na nimependa kwamba hajarudisha sijui maneno nini, yeye kaamua.
Yaani vile umeona Yammi alivyofanya, hata wasanii wengine wajifunze. Hamna haja kurushana maneno mitandaoni.
Wewe nenda sehemu inayostahili.
Kama mtu amekukosea, unajua hii bana, hii kavuka mipaka, kavuka hii line, nenda kwenye sehemu husika. Shtaki, mwisho wa siku mambo yaenda hivyo.
Okay, sawa. Kesi iko mahakamani, iko polisi.
Hivi iko mahakamani, kwa polisi?
Nafikiri iko yeah, kwa mahakamani.
Nadhani ikishafika polisi process yake ni kutakiwa kwenda mahakamani.
Yes.
Upelelezi ukikamilika tu.
Yes, so sisi Dizzim Court tuko karibu sana na hii kesi na ikikamilika chochote kile tutawaletea hapa hapa.
Tunaifuatilia. Na ushauri wetu ni kwamba kwa hawa wawili wasingefikia huko.
Yes.